Ngara oye! Hamjambo? Marhaba. Mheshimiwa Mwadhamu Kardinali Anthony Kambanda, Askofu Mkuu wa Kigali, karibu kwetu, tumefurahi kuwa nawe. Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa TEC, Mhashamu Baba Askofu Severine Niwemugizi, leo nimepata jina jipya na neno jipya, Mshangerwa. Mshangerwa ndio? Hivyo hivyo huyo. Nitaliandika vizuri. Wahashamu mababa askofu wakuu, wahashamu maaskofu, waheshimiwa wawakilishi wa maaskofu, Padre Ovan Mwenge, makamo wa askofu Rulenge Ngara, mwanangu Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Meja Jenerali Mbunge, Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Kagera, Mheshimiwa Mathias Kahabi DC wa Ngara, lakini wakuu wote wa wilaya mlioko hapa nasi, waheshimiwa mapadre, wakuu wa mashirika ya kitawa na watawa, waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Kagera, waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali na za umma, waheshimiwa viongozi wa dini nyote mliopo hapa, nikitambua uwepo pia wa Sheikh Msaba, shehe wetu wa wilaya, waheshimiwa machifu wenzangu, nimeona kama kuna machifu hapa na viongozi wa kimila mliopo nasi, ndugu wanahabari, waheshimiwa wananchi na wageni wote tulioalikwa pamoja hapa, mabibi na mabwana. Nimeiba salamu ya Baba Askofu, alikuwa anasema amani na upendo. Haya, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa watoto wangu mlovaa manjano peke yenu, hebu muitikie. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safi namna hiyo. Waheshimiwa Wahashamu Baba Askofu na wote tulioko hapa, nianze nami kuongeza sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa rehema zake na kutujalia kuweko hapa kulikamilisha lile tulilolipanga siku nyingi ya sherehe hii ya Jubilee ya miaka 25 ya utumishi wa Baba Askofu Severine Niwemugizi. Mungu atujalie tumalize salama na turudi majumbani tukiwa salama. Tunashukuru kwa baraka
Nilikuwa nasema tunashukuru kwa baraka hii, wananchi wengi waliojaliwa leo kuwepo hapa, ingawa uwanja umefurika, nami nawashukuru sana wananchi wa Ngara kwa kuja kwa wingi namna hii, na hii ni ishara kwamba utumishi uliotolewa na Baba Askofu Niwemugizi ni utumishi mnaouthamini, lakini pia mnathamini ujio wetu tuliotoka mbali kuja hapa. Kwa na mimi nawashukuru sana. Nashukuru kwa mapokezi niliyopata wakati naingia ndani ya mkoa huu, na kushukuru mkuu wa mkoa na viongozi
wote wa CCM na serikali kwa mapokezi mlionipa, lakini nashukuru kanisa kwa maandalizi mazuri sana ya sherehe hii. Wanasema sherehe ni watu na watu hapa wametimia. Shukrani zangu kubwa zaidi ni kwamba leo mmeniita kwa mara ya pili na kanyaga kwenye ardhi hii.
Ardhi ambayo Mungu ameijalia maumbile mazuri sana, milima na mabonde inayopendeza sana, hasa wakati huu ambao ukijani umeshamiri. Nimeshukuru sana kuletwa tena hapa, lakini nimefurahi zaidi kumuona kaka yangu, ndugu yetu Mtukamazima yuko hapa pamoja nasi. Nimefurahi sana kumuona leo. Tuko naye serikalini, tuko naye bungeni, leo nimefurahi kumuona hapa. Nashukuru sana. Aidha, kama alivyofanya Baba Askofu, nami nimshukuru sana Mungu kwa mara nyingine kwa upendo, huruma, msamaha na baraka kwetu sisi viumbe wake, kwani sisi ni dhaifu kwake na tunapata nguvu ya kufanya yote haya kutokana na huruma na upendo wake kwetu. Lakini nimshukuru pia Mungu kwa kutupatia watumishi wa aina ya kina Baba Askofu Niwemugizi ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika makuzi ya kiroho ya vijana wetu wengi nchini. Vile vile napenda kukushukuruni kwa dhati kabisa kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya kusherehekea robo karne ya utumishi wa Baba Askofu. Hii ni heshima kubwa sana kwangu. Pamoja na kwamba nimetoka safari ndefu ya kikazi, nilijihisi sitakuwa na amani ya moyo wangu kama sitokuja kuhudhuria adhimisho hili. Na nimeamua hivyo kwa sababu kama alivyosema Baba Askofu, wakati ule anatawadhwa kuwa askofu, sherehe yake ilihudhuriwa na baba wa taifa marehemu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia hayati Benjamin Mkapa kwa wakati ule akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa waliomtawaza ni vigogo wawili hao ambao wametutangulia sisi. Leo amefikisha miaka 25 toka shughuli kufanywa. Hatuna budi nasi kuweko hapa, na ndio maana nimeamua kuja. Lakini niseme kwamba utumishi wa miaka 25 ni mkubwa, ni wa muda mrefu. Baba Askofu, umekuza nyoyo nyingi sana, umetunza maadili na amani kwa watu wengi sana, amani za nyoyo zetu kwa watu wengi sana. Umetunza amani za nyoyo ambazo zimetupa utulivu kwenye familia za watu wengi na taifa kwa ujumla. Kwani unapokuwa na amani ya moyo, basi na mambo mengine yote yanakwenda vizuri. Kazi hii uliifanya vyema sana kwa muda wote, na hii ndiyo karama ambayo Mungu amekupangia. Kama tunavyosoma kwenye Roman 15 nadhani mstari wa 13, Mungu anasema, nami nitatafsiri, nitaisoma ilivyo, nitatafsiri kwa tafsiri ambayo haiko rasmi, ni ya kwangu. Pale inasema, may the God of hope fill you with all joy as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit.
and peace
Kwa tafsiri yangu inasema, Mungu tukufu mwenye matumaini atakujaza na furaha na amani ndani ya moyo wako kwa sababu unamwamini. Na kwa maana hiyo matumaini makubwa yatakujaa na yatakumiminikia kutoka kwake mwenye nguvu na Mungu mtukufu wa dunia hii. Tafsiri siyo rasmi. Kwa hiyo nami niseme kwamba kweli hii ni karama uliyopangiwa na Mungu alijua. Lakini pia ukisoma Yeremia 29:11 inasema, na Mungu anasema, for I know the plan I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Kwamba Mungu anasema kwamba najua na mipango gani na wewe niliyekuumba, mipango ya kukupa amani na ya kukujenga
na sio ya kukubomoa,
Lakini mipango inayokupa matumaini ya maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo mipango yote ya Mungu alikupanga ufanye kazi hii, Baba Askofu, na tunakushukuru kwamba umeifanya vizuri miaka 25. Mengi yamesemwa hapa na kina Baba Askofu Kilaini, mimi sikuwepo, lakini mwenyewe ulisema kwamba ameyasema mengi ya utumishi wako. Basi nami nikupongeze kwa yote hayo ambayo umefanya. Baba Askofu, katika kufunga hotuba yako umeniasa mambo ya kukataa kutukuzwa, nami nataka nikuahidi mbele ya umma huu kwamba hiyo si tabia yangu, na ninajitahidi kujishusha niwe sawa na wengine, maana utumishi huu kama mipango ya Mungu ilivyo, ameniweka hapa niwatumikie na sio nijitukuze kwenu.
Hiyo si tabia maana utumishi huu kama mipango ya Mungu ilivyo
Kwa hiyo nitawatumikia na nitajitahidi kujishusha, lakini pia nitajitahidi na Mungu anisaidie kuwa na hekima na uvumilivu, na niwe na sikio la kusikiliza yale yanayosemwa na wengine. Nakushukuru sana Baba Askofu kwa maneno haya. Waheshimiwa mababa askofu na viongozi wa dini, Mheshimiwa Baba Askofu Niwemugizi alisema mambo sita kwenye hotuba yake, nami nataka nianze na lile la sita kwa sababu ndiyo kubwa kuliko yote. Jambo la sita, Baba Askofu alisema kumekuwa na matukio mengi ya mauaji na watu kujiua ambayo kwa kipindi hiki
yana siku hadi siku. Na ukweli ni kwamba takwimu zinaonesha katika wilaya hii ya Ngara pekee mwaka 2020 kulikuwa na matukio 22 ya mauaji na mwaka 2021 kulikuwa na matukio 21. Aidha, mwaka 2020 kulikuwa na matukio matatu ya watu kujiua na mwaka 2021 kulikuwa na matukio mawili ya watu kujiua. Kuna sababu nyingi zinazofanya kuongezeka kwa matukio haya ya vifo na mauaji. Lakini yanapotokea mauaji huwa tunaunda tume ndani ya jeshi la polisi na nyingine kusema hebu chunguzeni sababu za mauaji. Ripoti zinapokuja wanasema wivu wa mapenzi, ugumu wa maisha, imani za kishirikina na mambo kama hayo. Lakini ukiangalia imani zote ya sababu zote hizi, wivu wa mapenzi, kuwania mali, kulipana visasi, imani za kishirikina, ugomvi wa kifamilia na msongo wa mawazo, sababu zote zinakuonesha kwamba watu kama ulivyosema Baba Askofu hawako karibu na Mungu. Kwa sababu anayeua, anayejiua kwa sababu yoyote ile, wa dini yoyote ile, hakuna dini iliyotoa ruhusa kufanya hayo. Tunaambiwa anayetia uhai ni Mungu na anayetoa uhai ni Mungu peke yake. Na tunafunzwa kuamini kwamba kifo kinapotokea ni kazi ya Mungu. Sasa sina hakika wanaojiua au kwenda kuua wenzao kama ni kazi ya Mungu, sina hakika. Sasa Mheshimiwa Baba Askofu, ulikwenda na ukaeleza vizuri sababu zinazosababisha haya.
Nimesema hapa ni kutokuwa mbali na imani za kidini, lakini pia ulizungumzia swala zima la mmomonyoko wa maadili na kusahau mila na desturi zetu, ambako kumeondosha utu wetu. Kwa sababu kama mtu anajali utu wake na utu wa mwenziwe hawezi kufanya haya. Lakini tumejitoa kwenye maadili ya kidini, tumejitoa kwenye mila na desturi zetu kiasi ambacho tumesahau utu wetu. Kwa hiyo hapa kuna kazi ya kufanywa kama ulivyosema, nami nashukuru kwamba kazi hii umeianza. Umeita mkutano tarehe ambayo sikuizingatia vizuri, Lakini nadhani ni wiki ijayo umeita mkutano wa viongozi wa dini wa wilaya hii ili mkae na mlitizame, na ukamwambia mkuu wa mkoa ikikupendeza uwepo au lete watu wako, nami nakutia nguvu, endeleeni na hilo. Lakini pia niombe sana, ukiangalia imani zote hizi ni kwamba watu wapo nje kidogo na imani za dini. Kwa tuna kazi kubwa viongozi wa dini kurudisha tena nyoyo za watu kuthamini utu, kurudisha tena watu kumjua Mungu, kwa sababu kama unamjua Mungu huendi kumuua mwenzio kwa urithi, huendi kumuua mwenzio kwa kisasi, au unakwenda kumuua mwenzio kwamba umeambiwa amekuloga hukuvuna. Huendi kumuua mwenzio kwa sababu hizo, kama kweli una imani ya dini. Kama kweli kwenye upande wetu sisi wanasema unatakwa na unaamini kwamba Mungu yupo, huwezi kufanya mambo hayo. Kwa nitoe wito kwa viongozi wote wa dini zote, turudi tena kwenye mafundisho yetu, tuzungumze na watu kwenye haya. Lakini tukiacha imani, yani viongozi wa dini, nizungumze pia na viongozi wa kimila na machifu wenzangu. Tuna kazi kubwa ya kufanya tena hapa, kwa sababu machifu nanyi mna sehemu kubwa ya kuaminiwa na jamii, hasa zile zinazowazunguka. Kwa hiyo tuna kazi kubwa hapa ya kufanya, kuambia watu kwamba wanachofanya, kinachotokea sicho tulichoamrishwa kwa dini wala mila na desturi zetu. Hakuna mila na desturi zinazoamrisha watu wakauane. Kwa hiyo hili ni jukumu letu sote wa Tanzania, viongozi wenzangu, iwe wa kiserikali, iwe wa kidini, iwe wa kimila, tuna jukumu kubwa la kufanya hapa. Kama ulivyosema Baba Askofu, wanasema udongo upate ulimaji, kwamba ukitaka kufinyanga anza udongo ukiwa umaji, ukiwa umekauka si rahisi kufinyanga. Kwa hiyo ni kweli kwamba tunatakiwa kuanza na hawa watoto wanaotuzunguka hapa, tuanze mashuleni na maeneo mengine. Kwa upande wetu sisi serikali tutajipanga, ratiba hizi zianzie mashuleni, na kwa bahati vizuri mashuleni tuna somo linaitwa somo la uraia. Hilo ndo somo tutakalopenyeza mambo haya yafundishwe kwa watoto. Lakini watoto wanapokuja mikononi mwenu pia naomba nanyi mkazie katika hilo. Hali kadhalika, wakati tunapoangalia swala zima la waumini, nilishasema tuangalie nafasi za dini zetu, na tunapozungumza na waumini wetu kwamba kila mmoja athamini utu wa mwenziwe. Ndugu zangu, baada ya kusemea hili la mwisho, sasa niendelee kwa ujumla niseme kwamba hili la kujiua linataka nguvu zetu sote, au la kuuana linataka jitihada zetu sote, na wote tulioko hapa na wanaotusikiliza tujidhatiti katika kulifanyia kazi kwa pamoja. Ndugu viongozi wa dini na viongozi mlioko hapa, Baba Askofu pia katika salamu zake amezungumzia swala la ardhi inayodaiwa kuwa ya kanisa ambayo anasema iliazimwa kwa majengo ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi miaka ya 94 na 96, lakini ardhi ile sasa iko mikononi kwa halmashauri. Mwenye halmashauri yuko hapa, waziri katika ofisi yangu TAMISEMI alisimama na kusema yale yote atayachukua, na ameniahidi nitamsimamia alifanyie kazi hili. Tutaangalia nyaraka zote zilizopo na halafu tuone haki iko kwa nani, tutasimama kwenye haki. Aidha, Baba Askofu ameomba kusamehewa madeni yanayokabili hospitali za Biharamulo na Rulenge ambazo zipo chini ya umiliki wa kanisa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Swala hili Mababa Askofu, Si la upande huu peke yake. Nilishakutana na viongozi wa dini nadhani mara tatu, lakini wote waliokuja wameomba msamaha wa kodi wa TRA katika kufanya kazi zao. Lakini wakati tunaliangalia hili, tulichokiona ni kwamba tumefanya utafiti tukaona kwamba bei inayotozwa kwa huduma za afya kwenye hospitali za kidini na bei inayotozwa kwenye hospitali za binafsi hazipishani, hazitupani mbali. Na kwa maana hiyo, kama kwenye hospitali binafsi wanatoza bei hiyo na ile ni binafsi na inataka kufanya faida, tukaamua kwamba tukaona, na ndivyo ilivyo, kwamba hata hospitali za dini basi zinafanya faida kwa bei hii ambayo wanatoza. Na kama kuna kafaida, haka kafaida kachangie pia serikalini, kwa sababu serikalini kule kuna mishahara ya watumishi wa hospitali, kuna ununuzi wa vifaa na mambo mengine ya mahospitali mbalimbali. Kwa hiyo kafaida haka kachangie katika shughuli za serikali. Lakini kuna maombi mengi kutoka madhehebu mbalimbali, tusamehewe, tusamehewe, tusamehewe. Sasa serikalini tukakaa tukasema hapa pesa imezalishwa, lakini tujue haka kafaida kalikozalishwa kanatumikaje huko kwenye shughuli zao huko ndani huko kanatumikaje mpaka kodi ya serikali inakosekana. Nadhani ndio utafiti ambao sasa tutakuja nao na tukesha kubaini kanatumikaje,
Basi adjustment itafanywa, aidha tuadjust bei zinazotozwa, gharama zinazotozwa kwa wananchi, ili TRA isikusanye
au kama bei ni hizo basi tuone
senti ngapi zitoke ziende zikachangie serikali. Kwa hiyo kwa wale wenye msamaha, hatusemi hatutoi, lakini pana kazi ya kufanya ili tuangalie yaliyopotea.
kidogo, ili tuweze aidha tusamehe au tuseme lipeni kodi yetu. Kwa hiyo mtuachie tuifanyie kazi kidogo, kwa sababu bei mnazotoza na huku kwenye private sector ni hizo hizo. Wale wanafanya faida wanalipa serikalini, haiwezekani huku faida haifanyiki, lazima inafanyika. Kwa hiyo tuacheni tufanye kazi kidogo, alafu tutaambizana kwamba inakwenda au iendelee kulipwa. Lakini jengine ambalo Baba Askofu umelizungumza katika salamu zako ni hili la maji ambalo waziri wangu ameshalichukua, anasema atakwenda kuzungumza na mwenziwe, lakini nami niwahakikishie kwamba ilani ninayoitumikia imenituma nikamilishe maji ifikapo 2025 kwa 85% vijijini na 95% mijini. Sasa Ngara huku nina 85%. Naambiwa mpaka kufikia leo tulipo upatikana ni 63.7%. Kwa hiyo kuna kijiasilimia hapo nadaiwa kufikisha 85. Lakini kwa mipango iliyopo kuna miradi ambayo sasa hivi iko kwenye mpangilio, na miradi hii itakapokamilika tutafika Ngara kwa 80.6%. Sasa labda niseme kidogo ni miradi gani. Wananiambia kwa wilaya ya Ngara, jitihada za kutatua tatizo la maji katika wilaya ya Ngara haliwezi kuisha kwa kununua na kufunga. Kule nyuma kulikuwa kuna mota imeungua, na huko nyuma ikatoka hadi ya hiyo mota kununuliwa na marehemu mpenzi wetu, rais wetu John Pombe Magufuli. Imenunuliwa na imefungwa na inatumika, lakini bado tatizo lipo. Na kwa maana hiyo ndio maana mwaka huu wa fedha 21/22 serikali imetenga kiasi cha fedha milioni 793 na fedha nyingine juu kwa ajili ya kuchimba kisima kirefu sana, kujenga mtandao wa mabomba na kukarabati miundombinu ya maji katika mji wa Ngara. Hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 100 kimeshatolewa kwa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira kwa ajili ya uchimbaji wa kisima hicho, na shughuli ya uchimbaji wa kisima inaendelea.
Sasa nitamtaka waziri aje akague kama kweli pesa iliyokuja inafanya kazi iliyokusudiwa. Aje akague kabla hatukutoa fedha nyingine. Baada ya kukamilika mradi utakazo wapatao 36,699 waishio Ngara mjini.
Utanufaisha wakazi
Ninatambua kwamba hali ya upatikanaji wa maji Ngara kama ilivyosema ni 63%, lakini tukimaliza mradi huu tutakwenda 86%. Lakini watie moyo kwamba naendelea kuhangaika kutafuta fedha za maji ili kukamilisha 85%. Lakini najua pia kwamba Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Maji Bukoba BUWASA iliingia mkataba na mtaalamu mshauri wa Don Consult kwa ajili ya kusanifu mradi wa maji utakaoondoa tatizo la upatikanaji wa maji katika mji wa Ngara na vijiji 7 vya jirani ambavyo ni kijiji Murukulazo, sijui nasema vizuri, Nyakiziba, Kumutana, Mayenzi, Buhororo na Mukirehe. Vijiji vyote hivi mpango uliokuwepo vitakwenda kupata maji pamoja na mji wa Ngara. Usanifu umekamilika na hatua ya kumpata mkandarasi wa kujenga mradi huo uko kwenye hatua za wizara. Vile vile kwa mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga kiasi cha
Vile vile kwa mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga kiasi cha fedha bilioni 2 milioni 320 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji vijijini, ambapo hadi sasa kiasi cha bilioni 745 kimeshatolewa kwa wakati wa usambazaji wa maji safi na salama na usafi wa mazingira wilayani Ngara kupitia RUWASA. Hali ya upatikanaji huduma ya Ngara kama nilivyosema, kwa hiyo mpaka Juni mwaka huu, kesho kutwa, upatikanaji utapanda mpaka 76.4%. Lakini nitamtaka waziri wa maji na timu yake waje wahakikishe haya kweli yanatokea. Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, kuhusu suala la wafanyabiashara kununuliwa mazao yao yakiwa bado kuvunwa au kununua butara kama inavyojulikana huku Kagera, kuna mambo mengi kwenye mambo haya, na ukute kama viongozi wa ushirika, viongozi wa maeneo wangesimama kweli kweli kutetea wakulima, haya yasingetokea. Ukute kwenye hayo mabutara na mambo mengine, viongozi wenyewe ndo mabutara wenyewe, kwa sababu kama sio wao wangesimamia haya yasingetokea, wangewasimamia wakulima. Kwa kama alivyosema waziri wangu, tutaleta ile timu yetu inayopitia vyama vya ushirika, waje waangalie kilichopo huku ni kitu gani, tatizo gani, tuweze kuliondosha, na watu wauze mazao yao, warudishe nguvu yao, warudishe jasho lao lililotoka katika kulima hivi. Lakini imesemwa hapa kwamba kuna watu wanajivisha kilemba cha uwekezaji na kwenda kuwanyonya wakulima. Nataka niwaahidi ndugu zangu, kuna wawekezaji wa kikweli kweli ambao wanataka sana kuja kushirikiana aidha na vyama vya ushirika au taasisi zote zitakazoundwa katika maeneo yenu, watoe huduma zote za kilimo na wana soko lote la mazao yatakayolimwa. Kwa hiyo tunahangaika, tunawatafuta, na tukiwapata tutawaunganisha na uongozi wa maeneo yenu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na uongozi wa maeneo, ili muone nyinyi wenyewe jinsi mtakavyoingia nao ubia. Ni kuingia ubia na sio mwekezaji kuwekeza, kuvuna, aondoke aende zake. Ni kuingia ubia, yeye apate na nyinyi mpate. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta hao, ni waombe tutakaowapata wale ambao serikali tunaamini hawa wataleta matunda kwa wananchi, muwapokee, mufanye nao na msiwakatishe tamaa. Kuna mtindo tunapoleta watu kama hao, uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, wanazungushwa mpaka wanakata tamaa, wanaondoka bila walichojia kufanikiwa. Kwa hiyo niombe sana, tutawaleta mshirikiane nao
ili mkulima apate na anaekeza pesa yake apate. Natambua kwamba operations zimekuwa zikifanyika au zikifanywa na halmashauri na pia chama cha ushirika wa Ngara, Ngara Farmers, kwa ajili ya kuwabaini wakulima wanaouza kahawa kabla ya mavuno na pia kuwabaini walanguzi wanaonunua kahawa kwa bei ndogo. Lakini kama operation hizi zingekuwa zinafanywa kihalali, saizi mngeshabaini na hili tatizo lingeshakomeshwa. Kwa hiyo niombe kila mtu asimame nafasi yake ili hii kazi ifanywe kwa vizuri. Natambua pia kwamba ushirika wa Ngara Farmers unatarajia kutenga bajeti ya milioni 100 kuwakopesha wakulima kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanakidhi mahitaji yao na kuwafanya wasiuze kahawa kabla ya muda wa mavuno kufika. Na kwa kupitia maafisa ugani, serikali itaendelea kuwabaini. Mimi nitoe tahadhari tu, lakini nikuombe waziri hili ushirikiane na Wizara ya Kilimo, mje mlisimamie vyema. Mlisimamie vyema ili wote wafaidike, wakulima wafaidike, chama cha ushirika kipate, na anayekuja kuwekeza pesa apate, ili zile sadaka na zaka za Baba Askofu hapa zisikosekane. Kwa hiyo niombe sana hiyo kazi ifanywe. Lakini jingine alilozungumza Baba Askofu ni uchimbaji wa nickel, na kwamba basi mnyororo wote wa thamani ungefanywa hapa hapa. Lakini serikali tumeamua kwamba Ngara hapa nickel itachimbwa, na itachimbwa kwa ubia baina ya serikali na yule mwekezaji atakayekuja. Tumeshafanya shirika moja ambalo serikali tumo, wao wamo. Tutahakikisha uchimbaji ule unawafaidisha wananchi wa Ngara, lakini kwenye uchenjuaji, uwekaji wa thamani, kuweka ule mnyororo wa thamani, hiyo kazi itafanywa kwenye mitambo itakayowekezwa pale Buzwagi. Na tumeamua Buzwagi kwa sababu ardhi pale ipo tayari, huduma nyingine zote zinazotakiwa ziko pale tayari. Kinachotakiwa ni kuwekwa tu kwa mtambo ili nikeli yetu iende ikatiwe thamani kabla ya kuuzwa. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo na kuepusha gharama kubwa ambayo tungejenga mtambo mwingine huku kwenye eneo ambako nikeli inachimbwa. Kwa hiyo Baba Askofu, kwenye hili serikali tumejipanga hivyo. Ngoja tuone linavyokwenda, tukiona vipi vipi basi maendeleo ni adjustment, ni kurekebisha. Tukiona hatuendi vizuri tutarekebisha huko mbele, lakini kwa sasa tumejiweka hivyo. Lakini la pili alilolalamikia ni wale wajanja wanaokuja na kujenga maeneo ambayo wanahakika mradi unakwenda pale. Ndugu wananchi, nyinyi ndio mko huko kwenye hayo maeneo. Kuna tafiti imeshafanywa, kuna survey imeshafanywa, wameshajulikana kina nani wako hapo, nani wanastahili kulipwa fidia hapo. Mkiruhusu watu wengine kuweka pale, kule mara wanaita tegesha, mkiruhusu tegesha ziwekwe pale, mnajichelewesha wenyewe kwenye maendeleo haya. Mara kule tunazungumza, huu ni mwaka sijui wa 8, mradi unataka kupanuliwa, haiwezekani. Kuna tegesha nyingi zimewekwa, kila tukilipa fidia kuna wengine wanachipuka. Sasa hivi kuna watu 6,500 nadhani, kati ya hao watu 5,000 na ni tegesha na si watu wa halali. Lakini mkifika kutaka kufanya kazi, wametoka na mapanga na zana na nondo, wanataka kupigana mpaka tulipwe ndio tuondoke. Sasa haya mambo ya kukiuka sheria na kufanya ubabe unachelewesha maendeleo. Kwa maana hiyo kule kazi haifanyiki. Mwaka wa 8 huu hakuna kinachoendelea. Niwaombe sana ndugu zangu wa Ngara, hasa wananchi na viongozi wa wananchi kule mliko, wenye viti wa maeneo kule mliko, angalieni nani ni nani. Mtu wa kawaida tu hana uthubutu wa kutoka anakotoka aje ategeshe pahali kwa kujua kwamba hapa kuna mradi na nitakuja kulipwa. Aweke kijijumba cha ovyo ovyo cha matofali ili kitue thamani alipwe. Mtu wa kawaida hafanyi hivyo.
Wanaokuja ni watu ambao wanajua, pengine wako kwenye maeneo hayo ya serikali au kwengine kokote, wanajua hapa kuna fidia, wanakuja kutegesha. Kwa hiyo naomba muwe macho, vinginevyo mradi huu hautafanyika. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, msiruhusu mambo hayo, vinginevyo zogo litakuja kwenye maeneo yenu. Tegesha hawa watakuja kuwalipa vijana wenu, wawaambie wanapokuja watu wa mradi hapa, fanyeni fujo, msikubali. Na panapofanywa fujo, mwekezaji anajiondokea zake, hataki kuwekeza kwenye fujo. Kwa hiyo mtakosa mambo yote kwa tamaa ndogo ya sasa hivi. Niwaombe sana sana sana, lindeni maeneo yenu, lindeni haki yenu, lindeni maendeleo yenu. Sisi tutapata serikali, lakini kubwa zaidi hili ni la kwenu, na Mungu amefanya maamuzi makusudi kuweka rasilimali hii huku kwenu ili mfaidike nayo. Sasa mkiwaachia hawa wajanja wachache, tutakuja kukuta muda unapita, hakuna faida inayopatikana. Baba Askofu na wahashamu mababa askofu, kwa kumalizia niseme kwamba nimefurahishwa sana na kauli ya Baba Askofu kwamba nyinyi viongozi wa dini ni sauti ya Mungu katika jamii, na hili hakuna anayeweza kulibisha, kwa sababu nyie ndio mmebobea kuvisoma vile vitabu na kusema maneno ya Mungu kwa watu. Kwa hiyo ni sauti. Niombe sauti hii itumike vyema. Na nimepata faraja kubwa Baba Askofu uliponiahidi kwamba wewe mwenyewe utaniunga mkono kikamilifu. Na unaposema wewe mwenyewe, najua sio wewe mwenyewe, ni wewe na kanisa na waumini mtaniunga mkono kikamilifu. Kwa hiyo nishukuru hilo, lakini niombe sana zile sauti zetu zitumike kukemea na kuonya pale mnapoona watu wanakengeuka, na kufundisha pale mnapoona watu hawaishi maisha yanayompendeza Mungu katika nyanja zote, kidini, kijamii, kisiasa, kitamaduni na kiuchumi. Hivyo niwaombe sana viongozi wa dini kuifanya kazi hii kwa muda wote, na sisi serikali tutaonesha njia. Kwa pamoja tunalaani sote kwa pamoja matukio ya mauaji na vitendo vyote vya ukatili na ukiukwaji wa haki za watu, ukiwemo ukatili wa kijinsia. Lakini niombe pia endeleeni kuonya kuwa Mungu anachukizwa na hayo maovu, na sisi kwa upande wetu serikali tutaendelea kutafuta njia sahihi au suluhu ya maovu haya, ikibidi hata kubadili sheria au kutunga sheria mpya. Niwaahidi viongozi wa dini kwamba serikali, kama alivyosema waziri wangu, lengo letu ni kufanya kazi kwa karibu zaidi nanyi. Mtuambie, tuwaambie, tuone matatizo, mapengo, mapungufu ndani ya uendeshaji wa nchi yetu wapi yapo, na tunaweza kwendaje, kufanya nini ili kuondosha mapungufu hayo. Na kama nilivyosema, kama yataondoka kwa kurekebisha sheria, tutarekebisha sheria. Kama yataondoka kwa kurekebisha sera zetu, tutarekebisha sera za serikali. Muhimu wote tufanye kazi kwa pamoja. Napendelea kusema nchi hii haiendeshwi na mtu mmoja, ni nchi yetu wote, na lazima kila mmoja kwa nafasi yake achangie katika uendeshaji wa nchi yetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa na Tanzania salama, tutakuwa na nchi yenye utulivu na amani, tutakuwa na nchi ambayo utulivu na amani utatuletea kujenga maendeleo yetu, na zile kelele kelele za wananchi zitakuwa hazipo. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na maendeleo makubwa tunayoyapata, twende tufanye kazi pamoja ili tuitoe nchi yetu hapa ilipo Tuikuze kwenye hatua kubwa zaidi. Waheshimiwa viongozi wa dini, kulikuwa na swali hapa la nyumba ya mapadre, lakini kakaangu Niwemugizi kasema ile nasema sema tu, kwa na mimi nakwambia sikio langu limesikia. Akasema sema jingine lile la kakaangu Baba Askofu Methodist Kilaini la tarehe 19 Machi, si ndio kakaangu? Lakini kama mnavyojua siku hiyo ndio natimiza mwaka mmoja toka mmenikabidhi hili jukumu, na nitakuwa na kazi kubwa ya kuwaeleza wananchi katika hiki kipindi cha mwaka mmoja kitu gani kimetokea. Kwa hiyo siku hiyo nitaomba unisamehe, lakini nitakutafutia kiongozi wa juu aje akufanyie kazi yako. Kilaini oye! Mwisho kabisa ni shukrani zangu. Shukrani kwa mababa askofu wote mlioko hapa. Wakati mnatambulishwa nimeona mmetoka maeneo mbalimbali, Morogoro, Ruvuma, wapi kote, Dar es Salaam kote, mpaka ndugu yangu wa Zanzibar yuko hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 kwa kuja kuungana nasi katika shughuli hii. Lakini pia tumetambulishwa mababa askofu kutoka Rwanda ambao nao ni jirani wema, wameona nao waje waungane nasi. Shukrani zetu nyingi sana, na tuwaombe lisiwe hili tu, lakini mengine yote tutakayowaalika mje muungane nasi, kwa sababu kwa pamoja tunajenga jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Lakini niwashukuru pia viongozi wote, uongozi wa mkoa, wilaya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, vyama vingine vya siasa, viongozi wa dini, wote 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 tulioshirikiana na kufanya tukio hili leo lifane namna hii. Umma huu uliokuja hapa hawakutoka tu majumbani, lazima waliandaliwa. Kwa niwashukuru wote walioandaa umma huu kuja hapa na kufanikisha shughuli hii. Sasa baada ya kusema haya, naomba sasa niwashukuru na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu na atubariki Watanzania wote katika kazi zetu tofauti tofauti tunazozifanya. Mungu atutilie baraka ndani ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.